Wow, umefika wifi. Huku bado tunakuongelea jamani. Hongera kwanza kwa harusi. Asante, nashukuru. Ila jamani wifi na wewe mmeshindwa kwenda hata honeymoon jamani. Hiyo hatari. Ila ningekuwa na hela ningewapeleka jamani. Nimejisikia vibaya. We acha tu wifi yangu. Ila ni kawaida, namshukuru Mungu kwa yoyote yale, ila ufikiri hata nimehuzunika basi, wala niko tu kawaida. Mume wangu mwenyewe ndo kwanza anajitafuta. Yaani ndo kwanza anajigonga gonga kutafuta tafuta maisha. Wala hata alinipi shida mwenzio. Najionea kawaida tu. Ndio maana tukasema hapa kuja tuje kwanza kwa kaka tukae, then tukishajitafuta tukijipata tutaondoka. Jamani, pole. Yaani narudia tena, ningekuwa na hela ningekupeleka wifi yangu honeymoon kwenye hoteli nzuri moja matata sana. Sema tu hela imenitoroka sasa hivi wifi yangu. Wala wifi, wala hata nisingekubali uingie magharama yote hayo. Sisi tumefurahi tu hata kwa kufunga hiyo ndoa. Wala hata usihofu kabisa wifi yangu kipenzi. Oh, haya wifi yangu, yani leo hapa siondoki, nitakaa mpaka jioni. Leo nataka tupike pamoja, tule pamoja, ndo nitaondoka. Alafu sasa mpaka nimuone shemeji yangu akirudi hapa ndo niondoke. Nitamsubiri mpaka arudi. Eh? Ah. Atachelewa kurudi leo lakini maana anarudigi mida ya saa tatu, saa tatu hivi. Akienda kwenye mishemishe zake. Sasa wewe mpaka ukimsubiri ina maana utaondoka hapa mwisho saa 4 usiku wifi yangu. Utaweza? Oh, sawa, usiwaze basi wifi yangu. Yaani akirudi mapema nitamuona, ila akichelewa basi itabidi niondoke. Haya, niambie utapendelea kula nini leo? Nikakupikia. Leo sasa nataka nipike mwenyewe. Yaani nyie mkae mtulie, mimi nitawapikia leo. Sawa? Haya, tuseme nini tena sasa? Jiko lako mama. Haya, twende nikakuonyeshe jikoni mpenzi. Nikuelekeze na vitu vinavyokaa wapi vya kupika. He? Mwenye nyumba tena? Jiko nisilijue lilipo. Mbona nitakuwa nachekesha basi? Wewe hapa cha kufanya tu labda unionyeshe vitu ambavyo vya kupika viko wapi, mimi nipike. Ila sio kuonyesha jiko liko wapi kwa kweli. Si nilisahau mwenzio. Haya. Twende basi nikakuonyeshe vitu vilipo vya kupika. Tunajua tena, yani kikaeka vitu ndani kidogo unapata nafuu kuliko kila siku kwenda kununua. Twende wifi. Hapo sawa wifi. Haya twende. Wifi, vitu ndo hivyo. Vingine vipo humu kwenye friji humu. Sasa ni wewe tu na ukangaji wako, si tuko pale tusubiri kula. Tuone mkono wa wifi. Je, nipime hapa. Kakangu akioa atakula atanenepa? Maana mawifi wa siku hizi wana magubu, kupika hawataki, wao busy na Instagram. Nione mkono wako leo. Ewa, hapo sawa wifi yangu. Uniachie hapa jikoni mimi nikalangize. Waweza tu kwenda kukaa na kaka yako kule mkapiga piga story, kikiva basi nitaleta mezani. Sawa wifi yangu. Kweli utajihisi huru kabisa. Kabisa. Wasiwasi wa nini jamani? Mimi mwenyewe nishakuwa mwenyeji hapa mwenzako. Bado ndoa tu nije nikae katika nyumba hii. Haya mama, kazi kwako. Yaani hili li mwanamke lako sitaki tena kuliona hapa nyumbani. Sam, unanielewa vizuri? Kabisa nisitaki hata kumuona hapa. Hii leo iwe mwanzo na mwisho. Yaani kwanza mtu mwenyewe ninavyojishaua sasa nyinyi. Apike tule. Wewe nini? Wifi yake nani? Tena apike huko jikoni atuletee chakula hapa. Sikataka mwenyewe. Sasa nitamkomesha leo. Shh. Taratibu mke wangu anaweza kasikia. Eh? Afu utaharibu mambo. Mambo gani? Shindwa kabisa na uregee na wewe. Yaani sijui nawe si umelogwa? Eh? Yaani kuto kumtetea mwanamke.
Yaani Sam, Sam, Sam. Haya ni maneno yangu ya mwisho. Yaani nakwambia ukithubutu tena utanijua mimi ni nani. Nakwambia hivi, ndoa itapewa talaka hii hata kama ina wiki 2. Umenipata? Umenipata? Yaani akitoka hapa ushampa kabisa na maelezo yake. Aondoke nayo akagange nayo huko anakokwenda. Sawa? Mimi nimechoka kupretend. Mimi ni nani wewe? Si mume wangu. Haya leo inakuita kaka, kija yeye tu kaka, kaka, kaka huyo kwio. Tena hiyo mwisho na mwanzo kabisa, sitaki. Sitaki kabisa kwenye nyumba yangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Haitajirudia tena.
Habari ndio hiyo sasa. Wifi yangu, chakula tayari. Yaani nimewapikia chakula kizuri. Mwende mkale leo muone mapishi ya mtoto, yani mtoto wa mjini. Si mnanijua jinsi nilivyo. Kwenye mambo ya mapishi sina mbambamba kabisa. Haya, twende mkaonje mkono wangu. Haya, na wewe baby, twende ukale chakula. Leo nataka nikulishe mwenyewe leo. Ila wifi yangu usione wivu, mume wako si hayupo. Akirudi mambo yangekuwa vizuri kabisa hapa, kila mtu angekuwa na wake. Baby, twende tukale.
Sawa baby, asante kwa chakula. Nakuja, nakuja, nakuja. Tangulia tunakuja.
Haya, usichelewe mpenzi. Nikuone, yani nikuone unamlisha chakula. Tutajua hujui. Falangati nalianzisha hapo hapo baba. Umenipata? Yaani ukinyanyua tu kijiko eti bei, utajuta.
Haiwezi kutokea mama, siwezi kufanya hivyo mbele yako.
Yaani kabisa usisubutu. Yaani ukienda pale jifanye kama mikono hiyo ina ukoma. Vibutu kabisa, huwezi kushika hata kijiko. Sawa? Habari ndio hiyo mume wangu. Hii nyumba jamani, hajarudi hata mtu mmoja. Ina maana wifi alivyoondoka hakufunga mlango au? Au wenge langu tu kuna mtu yuko ndani humo? Kaka kumbe upo. Yaani uko ndani muda wote tu jamani. Mbona kufunga mlango ulivyokuwa ndani? Yaani mimi mawazo yangu yote nilifikiri humu ndani hamna hata mtu. Ila mbona uko hivyo kaka? Unaumwa? Au ni matatizo tu ya kazini? Yaani uso wako unaonekana hauko sawa kabisa. Kuna shida gani kaka yangu? Kaka, mbona hunijibu jamani? Kaka yangu ni nini lakini? Mbona unaonekana hauko sawa? Naomba uniambie. Naweza hata nikakushauri. Mungu wangu, Mungu wangu. Kaka kazimia. Ngoja nikaite taxi. Mbona upokei simu? Pokea simu Nana, pokea. Atakuwa wapi huyu jamani? Na simu kaiacha wapi jamani? Au ananifanyia makusudi? Yaani hajui tu situation niliyokuwa nayo saa hizi. Yaani hiki nacho. Yaani kama kina njaa sikimpigia kaka yake. Sio mimi bwana. Mi sina muda wa kumsikiliza mtu sasa hivi. Na kusikia sufu mfongo za mtu onja inauma si nini. Sina huo muda. Apambane tu na hali yake kabisa. Kaka yake mwenyewe hajaacha hela. Ananipigia mimi simu sasa hivi anataka nini? Nani tena huyo wifi? Mtu mmoja hivi. Nakaa naye kule nyumbani kwangu. Yaani hana hata jipya basi. Zaidi ya kero tu. Kero mtindo mmoja dada yule. Mimi ananichosha kwa kweli. Toka anza kupiga simu hapa tafikiri customer care ngenge ngenge ngenge. Mimi nishatulia zangu hapa na wifi yangu, nataka tukae tupige story, piga piga simu tu. Lakini wifi, ni vyema ungemsikiliza. Maana naona simu imeita sana. Huwezi jua labda ana shida. Shida gani? Angekuwa na shida sangempigia kakake huko. Ila sitaki tu. Ila ni kwa sababu wewe wifi yangu umeongea. Basi nitampokelea nimsikize labda anataka nini. Ila sijapenda kabisa. Halo, niambie. Una shida au? Maana naona umepiga simu kweli.
Wifi, kaka kadondoka. Niko naye hapa sasa hivi hospitali. Hali yake sio nzuri kabisa. Kadondoka? Imekuwaje kwaje mpaka kadondoka? Eh? Umemfanya nini wewe? Kapatwa na nini mpaka kadondoka? Mimi sijui wifi. Nimemkuta tu kadondoka. Ujue wifi, njoo mpe faraja kaka. Yaani anaonekana yuko vizuri kabisa. Amepoteza fahamu. Mpigie mama yake bwana. Mimi niko busy tena busy vibaya tu. Nina watu naongea nao hapa. Alafu hata wewe si upo hapo. Mpe faraja kaka yako. Jamani, kwani lazima niwe mimi? Mimi niko busy bwana. Nitarudi jioni. Kama huwezi kunisubiri, wewe mpe faraja kaka yako. Siwezi kuja saa hizi. Wifi. Wifi jamani, ni maneno gani unaongea hayo? Unaongea hivyo jamani, huyu si mume wako. Lakini kwa nini unamfanyia hivyo? Hebu kuwa na utu kidogo basi. Una mtoto naye hivyo unajua. Wewe ndio kumjibu maneno hayo kweli? Unanijibu maneno hayo? Nimekwambia mumeo anaumwa. Sio vizuri wifi. Hebu njoo. We, hem koma. Hivi wakitangazwa wenye watoto, na yeye utafikiri atatoka mbele? Atatoka? Wewe endelea kuuguza sawa? Kama ikiwa bahati mbaya, tutakuja kuzika. Sorry. Kuharibiana siku tu. Watu tumekaa hapa tuna starehe zetu, tunaongea ndugu na majamaa. Oh, amelazwa amelazwa. Wewe si ndugu yake umuuguze. Mbona mnakoromeana kwenye simu tena jamani wifi? Acha tu wifi yangu. Ningekwambia ila tu muda bado. Ila acha tu, sio jambo la maana sana. Ni mtu mmoja tu hivi kajitu kadogo kadogo kananisumbua. Wala hata isikupe mawazo wifi yangu. Halo mama. Shikamoo. Mama, huku mjini habari ni mbaya sana. Habari ni mbaya, kaka anaumwa. He? Unasema nini? Shamte anaumwa? Alo jamani mwanangu, kapatwa na nini jamani mwanangu? Ya Mungu wangu mnisaidie. Mama, inabidi uje. Inabidi uje kabisa, niko peke yangu. Wifi hajafika mpaka saa hizi. Sawa mwanangu, nakuja sasa hivi, nisubiri. Nakuja sasa hivi mwanangu. Sawa mama, nakutegemea. Usichelewe. Habari yako dada? Salama tu, karibu. Asante. Nataka nitoe hela. Okay, ni kiasi gani unataka kutoa dadangu? Nataka nitoe milioni 2. Sijui utakuwa nazo? Nipe sekunde 5 tu niangalie kwenye drawer yangu kama kutakuwa na pesa hiyo. Then nikuruhusu kama ipo utoe. Sawa, hakuna shida, angalia tu. Ehe, kipo dadangu, kipo hicho kiasi waweza tu kutoa. Okay. Message itaingia muda si mrefu. Nishatoa. Hakuna shida, ngoja tuisubiri basi. Ehe, ni imeingia. Asante sana, kwa heri, mimi naenda. Karibu tena, Karibu sana. Poa. Yes. Sasa ni safari ya moja kwa moja kwenda kwa babu. Siwezi kusubiri jamani. Nimepata pesa, nisubiri nini mimi mwadawa? Sasa ni mimi nasubiriwa tu nikafanye mambo yangu ili James arudi kwenye himaya yangu. Basi hakuna lingine. Mjini ni ujanja jamani. Asante Mungu kwa kunipa hizi akili. Amina mwanangu, hali ni vipi sasa? Kaka yako anaendeleaje? Dokta ndo karudi tena wodini saa hizi mama. Kaingia muda sio mrefu. Ndio nasubiri atoke nijue nini kinaendelea mama. Mungu amsaidie mwanangu. Vipi, wifi yako hajafika mpaka sasa hivi? Mama, tena huyo mwanamke hata usimwongelee hapa. Jinsi alivyonijibu mbovu, hamsina tena na yeye. Yaani sikutegemea kabisa mama. Kwa nini tena mwanangu? Una maana gani tena? Mama, tutaongea zaidi kaka kishazinduka, ila kwa ufupi tu wifi kan disappoint sana.
Wifi kagoma kabisa, hataki hata kuja hapa hospitali. Kikubwa zaidi kichonishtua mama, eti kasema kwamba ikiwa bahati mbaya atakuja kuzika. Mama, ile maneno imeniuma sana, imeniuma sana. Hivi ni maneno ya kumwongelea mume wako hayo jamani kweli? Si mume wake huyu? Sawa, sikatai. Binadamu wote tutakufa. Lakini si kwa kuongea namna ile, na naona anaonekana kabisa hata hajali lolote dada yule. Mama, nimeshangazwa sana na majibu yake kwa kweli. Mwanangu Shamte ana bahati mbaya maishani. Mola, shusha huruma zako Mungu wangu. Mwanangu apone, anyanyuke tena kitandani. Mama, dokta yule anakuja, ngoja nikamsikilize. Wewe nisubiri hapa. Wewe ndio ndugu wa Shamte? Ndio dokta, ni mimi. Nimekuja mimi na mama yangu. Mama nimemwacha pale ameketi. Ndio nimekuja nikusikilize dokta. Mgonjwa wangu anaendeleaje? Okay. Ni sawa. Nakuomba mara moja ofisini ili tuweze kuzungumza zaidi. Sawa dokta, nakuja. Mama, naomba nisubiri hapa. Ngoja nikasikize majibu ya daktari, then nitakuja nikwambie. Sawa mama. Mama, mimi nakujua utapandisha pressure bure tukienda wote. Wewe naomba nisubiri hapa. Sawa mwanangu, wewe nenda tu, mimi nitasubiri.
Karibu. Kwanza pole kwa matatizo.
Asante sana dokta, nishapoa.
Okay. Tumempima Shamte ambaye ndio mgonjwa wenu. Shida tuligundua kwamba ni pressure ilipanda sana na pia alikuwa ameishiwa maji. Ndio maana ikampelekea kupoteza fahamu. So sasa hivi amezinduka, yuko vizuri.
Ah, kweli daktari, na tunaweza kwenda kumuona?
Kabisa kabisa, mnaweza kwenda kumuona. Ila atakaa hapa mpaka jioni kwa uangalizi zaidi, then tutamruhusu.
Yes, asante sana dokta. Mimi ngoja niende wodini kwanza.
Sawa, waweza kwenda.